Bwana awabariki sana.
Amen.
Alafu baada ya kutoka kwenye vitu tunaona wakati. Ni nini? Ni wakati. Jana ilipopita ilikuwa ni wakati wa jana.
Amen.
Leo tuna wakati wa leo.
Amen.
Tulikuwa na mwaka jana, hiyo ni wakati. Majira fulani. Tunawasiliana vyote vingapi? Lakini tunapozungumza sayansi ni kiwango cha 4. Humu kuna sauti zinapita. Ukifungua simu utasikiliza kitu fulani. Ukifungua redio utasikiliza kitu fulani. Ukifungua televisheni utaona picha za watu kwenye nani yako. Kwa sababu unawaona wewe, lakini wao hawakuoni. Hicho ni kiwango cha sayansi. Bwana bariki sana. Endelea ndugu, endelea.
Kwa sababu zikipitia hapa, papa hapa jengoni, sasa zaja picha,
Zikipitia hapa zaja picha, sauti za redio, picha za televisheni,
sauti za redio, picha za televisheni, ambazo hizi zetu haziwasiliani nazo.
Hisi zetu haziwasiliani nazo.
Amen.
Endelea.
Walakini wana boma au kioo,
Lakini wana bomba au kioo
kinachochukua hayo mawimbi ya hewa,
mpaka uwe na vifaa maalum za kuchukulia hayo mawimbi, mpaka uwe na simu, mpaka uwe na kifaa kama redio, mpaka uwe na kifaa kama TV, ndipo unachukulia yale mawimbi. Unayaona kama ni picha za watu waenda uchi, unaziona hapo. Kama unatangaza matangazo ya biashara, unaona hapo. Kama unatangaza taarifa ya habari, unamwona hapo. Kama unacheza mpira, unaona hapo. Hiyo ni sayansi.
Amen.
Endelea, anasemaje?
Kinachoyachukua hayo mawimbi ya hewa nyepesi sana na kuyadhihirisha.
Nyepesi sana
Kwa hivyo mwaona mumu humu jengoni mna matendo ya watu
Kwa hivyo unaona humu jengoni kuna matendo ya watu Hamuwezi kuyaona.
yanayotendeka sasa. Amen.
Unaona jinsi ilivyo? Bwana bariki sana. Kuna matendo ya watu mpaka uwe na vifaa vile unawaona.
Amen.
Yanapita kwa sababu yameundwa kwa njia ya hewa.
Amen.
Anasemaje ndugu?
Yanayotendeka sasa hewani, sauti zinazosikika sasa ziko hapa, Tunajua hivyo, Ni za kweli hasa, Amen.
Yanatendeka sasa hewani. Sauti zinazosikika sasa ziko hapa. Tunajua hivyo. Ni za kweli hasa. Amen.
Na jambo likupasalo kufanya,
Jambo likupasa kufanya,
wao wanazinasa kwa sielewi maarifa ya vitu hivyo.
Ewa, yeye anasema haelewi maarifa ya vitu hivyo
ambavyo sayansi imevumbua.
Sayansi ilivumbua.
Lakini twajua, inatuthibitishia sisi kuwa kuna kiwango cha nne.
Tunajua Ni kiwango cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Endelea.
Sasa kile kiwango cha tano, ni ambapo mwenye dhambi asiyeamini hufa na kwenda, hufa na kwenda
Sasa kiwango cha tano mwenye dhambi asiyeamini huko anapokwenda. Hii yote ni kuzimu yote hii.
Amen.
Kuna sehemu inaitwa gereza, ndiko maeneo haya.
Amen.
Na ndiko Yesu alikwenda akazihubiri nafsi zilizokuwa kifungoni. Alipokufa pale msalabani.
Amen.
Hii ni dunia.
Amen.
Alipokufa pale msalabani, nafsi yake ilienda kule kuzimu. Ukisoma Petro ya kwanza sura ya kwanza kifungu cha 18. Hebu tusome.
Amen.
Tusome wapendwa. Soma kama na Biblia hapo. Nafikiri ni Petro ya kwanza sura ngapi? Petro ya kwanza sura ya 3 kifungu cha 18.
Petro ya kwanza sura ya 5.
Ya 3.
Ya 3. Mstari
wa 18.
18. Unasema,
Nasema,
kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Kristo naye Aliteswa mara moja kwa ajili ya nini?
Ya dhambi. Mwenye haki kwa ajili yao wasio haki.
Mwenye haki kwa ajili yao wasio nini?
Ili atulete kwa Mungu.
Ili atulete kwa Mungu.
Akauawa kwa mwili.
Akauawa kwa mwili.
Lakini akauishwa kiroho.
Akahuishwa kiroho.
Ambayo kwa hiyo aliwaendea waliokaa kifungoni.
Ambayo kwa hiyo Hii haielezi vizuri hii.
Amen.
Hebu soma hii hapa bwana. Wana tuharibia Kiswahili hawa. Haielezi vizuri.
3 sura 18 nasema, mstari wa 18. Nasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Aliteswa mara moja kwa ajili ya nini?
Mwenye haki kwa ajili yao wasio haki.
Mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
ili atulete kwa Mungu.
Ili atulete kwa Mungu.
Mwili wake akauawa,
Mwili wake akauawa,
bali roho yake akahuishwa,
roho yake akahuishwa,
ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni.
ambayo kwa hiyo Aliwaendea roho waliokuwa kifungoni.
Amen.
Endelea.
Akawahubiri.
Akawahubiri.
Amen. Watu wasiotii hapo zamani,
Watu ambao hawakutii hapo zamani.
Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu.
Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za nini? Na watu walihubiriwa kweli.
Ni kweli.
Na leo watu wanahubiriwa kweli. Unaona jinsi ilivyo?
Amen.
Unahubiriwa kweli, lakini wakati mwingine unakuja humu unasinzia.
Amen.
Unaona jinsi ilivyo? Ni ibilisi anakufunika. Anakufunika mawazo hayo mpaka anakupofusha ili usisikie injili. Pamoja na kwamba injili imefanyaje? Imehubiriwa. Watu wasiotii, watu wanakuja kanisani hawatii, watu wanakuja kanisani wanakuwa ni wanasiasa. Sisi hakuna siasa hapa. Hapa kuna ukombozi mkamilifu. Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa hakuna cha siasa hapa. Hapa kuna ukombozi mkamilifu. Unaona jinsi anasemaje?
Amen.
Endelea.
Safina ilipokuwa ikitengenezwa,
Safina ilipokuwa ikitengenezwa,
ambapo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji.
Watu wanane Unataka kuniambia Mungu hayuko kwenye wingi wa watu?
Ndio,
Mungu yuko kwa wachache.
kwa wachache.
Na maandiko yanasema hivi, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wangapi?
Ni wachache.
Wachache. Wanaoitwa ni Piteni kwenye njia.
Ni wengi.